Kwa moja tuingie kwenye neno letu la unabii ambalo linatoka kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ni sura yake ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema, ndipo tukageuka tukakwea njia ya Bashani, na Ogu mfalme wa Bashani akatutokea juu yetu, yeye na watu wake wote, kuja kupigana uko Edrei. Bwana akaniambia, usimwogope, kwa kuwa nimemtia mkononi mwako, yeye na watu wake wote na nchi yake yote. Nawe utamtenda mfano wa ulivyomtenda Sihoni mfalme wa Waamori, aliyekuwa akitoka akikwea na kutoka huko Heshbon. Basi Bwana Mungu wetu akamtia mikononi mwetu na Ogu mfalme wa Bashani na watu wake wote, tukampiga asisaziwe na chochote. Huu ndio ujumbe wa neno la kinabii kwa Jumamosi ya leo. Ndugu yangu mpenzi msikilizaji, mahali popote pale unapoisikia sauti hii jioni ya leo na usiku majira kama haya, hili ndilo neno ambalo Mungu analifikisha kwako leo, ambalo lina kichwa cha kusema usiogope. Kila adui anapoinuka kwenye maisha yako usiogope, kwa sababu kama unamtumainia Mungu, unamtegemea Yesu, ninatangaza sasa kwamba Yesu ana sifa nyingi, ana nafasi nyingi, anakava kila eneo la sekta yoyote iliyoko duniani. Ukimtafuta Yesu kwa wafanya biashara utamkuta hapo anapatikana. Ukimtafuta Yesu kwa walimu utamkuta anapatikana, anaitwa Rabi. Ukimkuta Yesu kwa watu wa vita anaitwa Bwana wa majeshi, Bwana wa vita. Utakuwa umenielewa sawa sawa. Neno hili nimesoma nikimtambulisha Yesu kama Bwana wa vita au Bwana wa majeshi. Na ukimtafuta Yesu kwa matabibu anaitwa tabibu wa ajabu. Kama wako madaktari wananisikiliza, Yesu anaitwa tabibu wa ajabu. Kama wako walimu wananisikiliza, Yesu anaitwa Rabi, maana yake mwalimu. Kama wako wafanya biashara wanaweza wakaelewa pia vile vile kwamba Yesu yeye alizidisha mikate na samaki, ni mtu wa macalculation. Mungu ni mweza wa mambo yote. Muda hautanitosha ningeelezea kila sekta, lakini kwa wakulima anaitwa mzabibu na yeye ndiye mkulima. Sasa tunaposoma unabii wa neno hili tunaona vile ambavyo Mungu Yesu Kristo anaweza kusimama kufanyika mtetezi juu ya maisha yako, mtu wa Mungu unanisikiliza. Biblia inasema liko taifa, wako watu wa hii nchi inaitwa Ogu au Bashani. Huyu mfalme wa Bashani aliinuka akishindana na wana wa Israeli, akiinuka akishindana na kanisa, aliinuka akishindana na watu wa Mungu waliookoka, wanaomtegemea na kumcha Mungu, ili afanye vita dhidi yao. Biblia inasema akainuka juu yao yeye na watu wake wote, ili waende kupigana huko Edrei. Yawezekana majira haya umeinukiwa na maadui wengi kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye maisha yako, kwenye afya yako. Wamekuinukia ili kukupiga, ili kukuangamiza, ili kukuharibia au kukutesa. Liko neno lako jioni ya leo, nitangaze kwamba hawatakuweza, kwa sababu yuko Mungu aitwaye Bwana wa vita, ni Bwana wa majeshi. Ni kweli ndio watajipanga, wache wajipange kupigana na wewe, lakini hiyo vita utapigana wewe. Na kama hujaokoka, ninakushauri okoka, mtegemee Yesu kwenye maisha yako, maana vita hautapigana wewe, bali Mungu wa mbinguni atakupigania. Tunaona ndugu zetu hii vita wa kupigana wao, walimtumainia Mungu akawapigania vita yao, na ndio maana Biblia inatuambia akawaambia, enendeni, maana nao watapigwa hawa kama mfano wengine waliopigwa.
Biblia inasema basi Bwana Mungu wetu akamtia mikononi mwetu Ogu mfalme wa Bashani na watu wake. Natangaza leo Mungu wa mbinguni na malaika zake awatie watesi wako na adui zako kwenye mikono yako, wanaokupangia mabaya, wanaokutafutia mabaya, wanaokuzulia mabaya, wanaokupangia ila kwenye maisha yako kwamba usifike popote. Iko nguvu ya Mungu masaa haya inatembea kushughulika nao, inatembea kupambana nao. Jambo la msingi ni hili: okoka, mtegemee Yesu afanyike jabali lako, afanyike ngome na stara kwenye maisha yako. Unajua, kama hujaokoka, kama umtegemei Mungu, kama hujajikita kwa Kristo, ni rahisi sana adui zako kukushambulia na wakakuweza, maana wao adui zako pia wanaye miungu, wanayo miungu ya kiganga, miungu ya kishetani. Wewe bila Yesu hautawaweza hao. Tarajia nguvu za Mungu, tarajia neno la Bwana, tarajia damu ya Yesu Kristo. Vita yako kama ukitumainia neno la Bwana, ukatumainia kazi ya msalaba, ukamtumainia Mungu aitwaye Bwana wa majeshi, Bwana wa vita, usiwe na shaka na kutangazia utashinda. Na kama una imani haba, lakini jioni ya leo utasikia unabii huu, natangaza kwako kwamba nguvu ya Mungu itakusogelea mahali ulipo na kukunyenyua sasa, kwa sababu neno la Bwana linainua imani ambayo ilikuwa imetindika ndani yako. Neno hili lisababishe ushindi kwenye maisha yako, lisababishe neema kwenye maisha yako, lisababishe baraka kwenye maisha yako, lisababishe ushindi kwenye familia yako, lisababishe ushindi kwenye huduma, lisababishe ushindi kwenye kila jambo unaolifanya. Ni kweli mfalme wa Bashani atainuka, lakini atapigwa. Atainuka na mwingine aitwaye Sihoni, naye atapigwa. Watainuka wachawi, watapigwa. Watainuka watesi wako, watapigwa. Wataenda na kwa waganga wao na waganga wao watapigwa. Wataroga, hawataweza kukuroga, kama ambavyo wachawi na waganga walianzia zamani za Biblia. Ukisoma maandiko sawasawa, utaona Balamu na Balaki, mmoja alikuwa mganga na mwingine alikuwa mteja wa mganga. Wakaenda waloge watu wa Mungu, lakini badala yake wakapigwa na mkono wa Mungu. Badala ya kulani wao wakabariki. Nasema hivi, adui zako na walazimisha kwenye ulimwengu wa roho, kama alitamka laana, ninawaamuru sasa kwa neno la Bwana na kwa nguvu za Bwana waanze kutangaza baraka juu yako, sio kwa kutaka kwao. Iko commandment, iko mamlaka, inalazimisha waanze kukubariki sasa, kwa sababu walikwisha kubarikiwa kabla hujazaliwa. Natangaza tena, kama hujaokoka ni saa yako ya kuokoka. Kama umtegemei Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo, ni saa ya kumtegemea ili uwe salama sana katika maisha yako. Ni kweli umesikia neno la Mungu kwa muda mrefu, lakini nasimama kwa zamu na nyakati hizi kama mjumbe wa neno la Bwana, kama nabii wa Bwana, nikutangazie kwamba pokea neema ya wokovu, umtegemee Bwana. Vita ulionayo haitabakia yako, itabakia ya Bwana. Biblia inasema vita si yenu, vita ni ya kwangu. Akamwambia nabii Moses au nabii Musa, akamwambia endelea mbele, hao maadui uliowaona utawaona tena milele, maana mimi nitakupigania nawe utanyamaza kimya. Mpe Bwana maisha yako. Ukimpa maisha yako, umempa na hatima yako, umempa na vita yako, utashinda na utakuwa salama kabisa. Unayenisikiliza, wewe ni mama, wewe ni baba, wewe ni binti, wewe ni kijana, wewe ni mzee, unatembelea mkongojo, unatakiwa kumpa Yesu maisha yako ili yabakie salama. Ninakutia moyo kwa neno hili kwamba mkono wa Bwana hautapunguka juu yako, neema ya Bwana haitakoma kwa maisha yako. Yeperadusa paperede ngutendaga fijo gwe mundu gwa kyara gwa kupirika maso ga kyara agakutwara bupokigwa nkieni maso gako ubwagu bupokigwa nkieni mwa kyara ukacherigwa kwa kabariro aka boperaga kwa Jesu nkongege Jesu kibabirisi nsigwa ndora kipanda busiku umoroki akupega maka kumasu gake. Hautategemea vizimba wala manyanga wala uchawi wala ushirikina. Hakuna mtu aliyetegemea Yesu Hautaibika. Tegemea Yesu kwa maisha yako, hautaibika. Tegemea neno lake, hautaibika. Bye bye. Neema ya Mungu ikufunike na upako wa moto uwe juu yako, na baraka za Bwana zisikupungukie. Mkono wa uzima uwe pamoja na wewe. Kiu yangu ni kuona watu wasikae kwenye mateso, watu wasirubuniwe, watu wasiteseke, ingali baba yao yuko hai. Yesu ni baba asiyekufa. Inawezekana nisikiliza, baba yako alikufa, lakini unaye baba wa mbingu na nchi, yeye asiyekufa. Inawezekana mama yako alikufa, lakini yuko Yesu asiyekufa. Yeye ni mzazi, yeye ni mlezi, yeye ni mtetezi, hata kupita wala hata kuacha. Neema ya Bwana isikome kwa maisha yako. Niseme tena kwa mara nyingine, God bless you. Mungu akubariki na akupe neema, na mkono wa Bwana usipunguke juu yako. Bye bye. Upako wa moto na neema ya Bwana ikuzingire na kukufunika.